Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jim Yonaz amesema serikali imejizatiti kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kidijitali ili kurahisisha utambuzi wa maeneo ya makazi, nyumba, barabara na mitaa kwa lengo la kuwaletea wananchi maendeleo yao kwa haraka. Hayo yamebainishwa Januari 19 mwaka huu na Katibu Mkuu wa wizara hiyo kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, wakati akifungua kikao kazi cha siku moja kilichofanyika katika ukumbi wa Mbaraka Mwinshehe katika Manispaa ya Morogoro.
Mheshimiwa Katibu Tawala, tumekaa hapa kwa sababu tuna jambo letu. Tuna jambo la kuibadilisha Tanzania kuwa nchi ya kidijitali. Na ili iweze kuwa nchi ya kidijitali, utambuzi ni jambo la msingi. Na wizara yetu imeendelea kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ili kuhakikisha kwamba mfumo wa utambuzi hasa anwani za makazi na postikodi unakuwa msingi wa utambuzi hapa nchini. Na huu ni utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Posta ya mwaka 2003, lakini pia ilani ya uchaguzi ya chama tawala, chama cha CCM, ya mwaka 2020-2025 kupitia kifungu cha 61M inayoelekeza kwamba kila mwananchi aweze kutambuliwa pale alipo. Mheshimiwa Katibu Tawala, utekelezaji wa mfumo huu ni mtambuka. Hivyo wananchi pamoja na taasisi mbalimbali na sekta binafsi, wote tunao wajibu ulio sawa kuhakikisha kwamba utambuzi unakamilika, mitaa yetu inakuwa na majina, njia na barabara zote zinakuwa na majina, lakini pia nyumba zetu zinakuwa na namba. Zaidi ya hapo, kila mwananchi anafahamu posti kodi yake. Leo wataalamu wetu watatupitisha namna ya kutambua post code yako ya kata uliopo. Jambo hili ni muhimu kwa sababu itarahisisha sana ufikishaji wa huduma kwa wananchi, lakini itaboresha ulinzi na usalama. Lakini hususan kwa mwaka huu, kama ambavyo mnafahamu, tunalo jukumu kubwa ambalo liko mbele yetu la sensa ya watu na makazi mwezi Agosti mwaka huu. Sasa utambuzi wa maeneo ambayo tunayo tunakoishi utatusaidia sana kuhakikisha kwamba sensa yetu inakuwa bora kuliko sensa zingine zote, lakini basi inarahisishwa na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo tunayohitaji.
Natoa pongezi nyingi sana kwa Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari kwa jitihada mbalimbali zinazofanywa katika kuwezesha miundombinu ya mawasiliano ikiwa ni pamoja na mawasiliano ya postikadi na anwani za makazi. Tulisikia maelezo kutoka kwa mwakilishi wa Katibu Mkuu alivyotuelezea umuhimu na kwamba hii ni sekta mtambuka, kwamba bila hizi anwani za makazi na mambo ya mawasiliano kuwa mazuri, masuala mengine ya maendeleo na ya kijamii hayawezi yakaendelea. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana wizara kwa ubunifu wenu na mipango yenu mizuri ambayo inatusababisha kututoa hapo tulipo na kutufikisha huku tunakoelekea. Sasa ndugu zangu, sisi tumeitwa. Mi bahati nzuri nishashiriki mafunzo haya. Tulishiriki wakati mtawala wa mikoa tuliitwa, tukapitishwa, tukafahamu umuhimu wa anwani za makazi. Lakini baada ya kikao kile waliitwa wakuu wa mikoa, na wakuu wa mikoa nao walipitishwa kwenye mafunzo hayo ya mifumo ya anwani za makazi. Baada ya pale ikaelezwa kwamba watafika kwenye maeneo mbalimbali kutoa mafunzo hayo, lakini hata wengine tuliomba sana, kwa sababu ilikuwa inatolewa mfano Mwanza, ambao wenzetu wamefika mbali sana kwenye eneo hili. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi Disemba mpaka tarehe 23 yalitolewa mafunzo kwa wataalamu wetu Karibu halmashauri 21 na wenzetu wa Zanzibar walipata mafunzo hayo. Bahati nzuri mimi nilishiriki pia, nilienda pale kama kufunga yale mafunzo. Wale waliokuwepo pale na walizungumza kabisa kwamba wamechelewa, yani tumechelewa kwenye eneo hili. Kwa hiyo sisi tulioko hapa mtapitishwa na nyie mtaona umuhimu wa anwani za makazi na postikadi, umuhimu wake katika maisha yetu na kama kweli tunataka kuendelea. Kwa hiyo tulioitwa hapa ni viongozi, kwa sababu tumesema wataalamu wamepata elimu, wanatakiwa kwenda kuifanyia kazi. Lakini wataalamu wengine, kila halmashauri yetu imetoa wataalamu wawili, mtu wa IT na mtu wa ardhi. Sasa hivi ninavyozungumza wako Tanga. Wakirudi kwenye yale mafunzo, wanatakiwa kutoa mafunzo tena kwa wataalamu wengi zaidi, ili kwa pamoja twende vijijini, twende kwenye kata, twende kwenye tarafa, twende kwenye halmashauri, ili tuweze kuweka hizi anwani za makazi.
Kwamba unatakiwa ujulikane mahali ulipo, kwa maana ujulikane namba yako ya nyumba, jina la mtaa, lakini na ile namba ya kijiografia kama wataalamu ambao watafanya mawasilisho hapa kutufahamisha vizuri zaidi. Lakini kama vile haitoshi, ni zaidi ya hapo, masuala ya usalama. Wenzetu wa vyombo vya usalama wako hapa, nadhani wangependa inapotokea tatizo lolote kukufikia iwe ni rahisi sana, au kama mimi nimefanya ujambazi kunipata iwe ni rahisi sana. Wananipataje? Lazima niwe na anwani ya makazi. Lakini zaidi ya hapo pia na masuala ya kiuchumi, ajira na vitu vya namna hiyo, kwamba ukusanyaji wa kodi, lakini vile vile hata kuongeza ajira. Mtaona katika mawasilisho yatakayokuja, utaona maeneo yaliyokamilika ni kwamba ajira zimeongezeka. Zimeongezeka kwa sababu sasa hivi kuna kupeleka. Lakini yote haya tunayasema kutokana na nyenzo kubwa tatu ambazo zitaelezwa kwamba serikali yetu inatakiwa kuzitekeleza kwa sababu tayari ni sehemu yake. Masuala ya ilani, sisi tumejipanga kwamba tunatakiwa kila mtu awe na anwani. Tukija kwenye sera ya taifa ya posta inatutaka tuwe hivyo. Lakini vile vile tunayo maagizo ya kimataifa. Yote haya tunaona kwamba lazima sisi hatuwezi kubaki kama kijiji.